Sifuna anaenda kukaa huko, Wakenya wanamwangalia. Kalonzo kwake ako na wabunge, Kalonzo kwake ako na MCAs, Kalonzo kwake ako na magavana, ako na senators. Ruto kwake ako na hao watu wote. Ndio umeona juzi, saa hii wale watu wanataka ugavana wote Bungoma wako na Sifuna. Tuko na Wangamati, tuko na timu Wanyonyi, tuko na Zakaria Baraza, tuko na mwingine anaitwa Ndrunji, ako hapo ndani. Sasa ile namuomba MCA, mkitaka kusaidia Sifuna akuwe na nguvu, wacha hii ukora ya Wambulwa na kuja usiku kusema hata mimi niko na Sifuna. Hapana, Wambulwa yuko na Sifuna. Ukipiga kura ya Ford Kenya unapigia Wetangula na unapigia nani? Ruto. Hayuko. Tuambiane ukweli. Mtu amedanganya watu muda mrefu hapa. Jack Wambulwa ni kibaraka cha Ford Kenya. Chama sisi imenyanyasa watu hapa ni hiyo Ford Kenya. Walikuwa na wa MCA hapa karibu tatu nne, hata nomination moja hakuna, ikaenda huko juu. Sasa namuomba bandu bange babokori nosima Sifuna kama musima kuri singira khwanyilekho Sifuna ne Ruto khwanyilekho. Naomba ndugu zangu Kalonzo, najua mko na uwezo, mnaweza. Ndugu yangu Rigathi, najua uko na uwezo, unaweza. Lakini tuachie tu Sifuna na Ruto macho kwa macho, ana kwa ana. Saa 2 asubuhi miguu ya Ruto itakuwa juu juu kabisa. Na tunaomba na tunaendelea kuomba, na wacha niwaambie habari njema, karibu tunaona white smoke. Kwa hii timu mnajua mimi ni namba 6, si mnajua hivyo? Kwa hii timu ya Linda Mwananchi mimi ni namba 6. Nilisikia jana wanasema Wamboka ndiye ana control pay bill ya Linda Mwananchi. Waliona wa Wamboka campaign. Wamboka ndio controller Linda Mwananchi. Pilipili usioila ya kuwashani. Wewe hata sihitaji Sifuna. Oino. Kama ole kama wa kamero ngalao kama rais. Sisi tumejipanga kama Linda Mwananchi. Mumeona hii timu hapa. Na nyinyi msiogope. Huyu Wambulwa mpaka aende wapi? Nyumbani. Lazima aende. Hii ukora amefanya miaka mingi imeisha. Jana mwenyewe ndiye alinianza. Akisimama Wamboka. Akisimama Wamboka. Emureko sifuba ubone ngasali kuchwia. Acha tu.
Na jinsi alikuwa anachangia kupitia kwa kanisa na Biblia. Kwa hivyo nitasema pole kanisa tutapoteza. Kama akina mama tulikuwa tumempata mzee wa kuungana na wazee. Ngori sina siakanzikarira ate
Bwana Yesu asifiwe tena.
Babu yake. Mkiona huyu mnaona babu yaongeangi. Mkiniona mimi mnaona Grace na mnaona Sara. Na akasema huyu ni yeye.
Anaitwa Sakayo Masika Makoka. Yesu ni Bwana katika ndani ya maisha yangu, na mimi nataka nikaribishe ushuhuda. Haleluya! Ushuhuda huu nataka nikaribishe watu wawili wa Baptist.
Haleluya. Kwa majina ni Moses Wafula, ni mimi mzee wa kanisa la Baptist Church ambaye mwenda zake alikuwa ameingia juzi tukiwa kanisa la Baptist huko nyuma, lakini mzee vile alirudi nyuma, hata watoto nao wakarudi nyuma, lakini mwisho akaamua akasema ya kwamba sasa mimi nimerudi, na tujamaliza naye muda karibu mwaka moja.
Aji wa Mianga, nikiwa ni mshiriki wa Mianga Baptist Church, na ninasema all the protocol.
One time. One time, one time. Hapo sasa, hapo sasa.